Uchaguzi hapa DRC unatoa fursa muhimu wa kuunda mustakabali wa nchi, na wanawake wa mashariki mwa Kongo wanatumai kwamba chaguo la wananchi litachochea mabadiliko chanya. Wanawake wanahitaji zaidi kurudi kwa amani.
Bon, tangu kuzaliwa kwangu sijawahi kujua amani ni nini. Tunaweza omba mkubwa mwatapita atusaidie tupate amani.
Mashariki mwa DRC inaathiriwa na miongo kadha ya migogoro ya kijeshi. Miongoni mwa wale wanaoleta uzito wa vita ni wanawake. Wakati nchi inaelekea kwenye uchaguzi huu wa tarehe 20 Disemba, wanawake wa mashariki mwa DRC wanasisitiza mateso yao na kutumai kwa mustakabali bora.
Wakati mama aende shambani, anaishi tu na mumea, kwenye angeenda kulima panapatikana waasi, atafanyaje? Tunataka wanabunge wafanye kazi ya miundombinu, na tunahitaji tena wakumbuke mulimo. Mulimo inasaidia kwa kupata chakula na watu wanakuwa wengi zaidi.
Majeraha ya vita ni makubwa hapa. Wanawake wamekuwa mashahidi na wahanga wa ukatili na hasara kubwa.
Sisi wanawake wa mashariki ya Kongo tunaaja wachague vizuri ili sisi tuone na sisi tupumzike kwa amani. Tunakosa amani, amani vita muda na wakati yoyote.
Mama Fifi Kawembe ni mmoja wa wanawake wanaowania ubunge wa mkoa. Motisha yake ya kwanza ni mateso ya watu wa mashariki mwa nchi.
Nilichagua kugombea kwenye kiti cha bunge, ya kwanza kwa ajili ya kutetea raia, kuona gisi raia yetu inaishi, gisi wanateseka.
Kulingana naye, mwanamke lazima awe katikati ya madai yote. Vile vile anapaswa kuwa chaguo la kwanza la watu kwa sababu mwanamke ni mwaminifu, hawezi kuchukua rushwa na yuko tayari kujenga nchi.
Wanawake ni wakisha kukamata decision fulani hawawezi kurudia nyuma ama kupokea rushwa yoyote. Zaidi sana kwa ajili ya wamama wale ambao wanajitoa.
Wazo la kusaidia uteuzi la wanawake linathibitishwa na wanawake wengine kwa sababu kwao ni wanawake wanao moyo wa huruma.
Tunaweza sapoti zaidi sana wakandideti wa mama, sababu mama yeye ni mwenye huruma. Mama anachunga watoto, mama anasaidia sana jamaa, mama anajua uchungu sana ya jamii.
Huku taifa likiendelea kuelekea mustakabali, ni muhimu kutambua na kujua mahitaji maalum ya wanawake wa mashariki mwa DRC ili kuhakikisha mustakabali wa matumaini kwa wananchi wote.